Shalom wapendwa. Anataka kuzungumzia kuhusu mpinga Kristo. Hili ni somo ambalo nalitoa sasa hivi na sio somo, ni unabii. Mpinga Kristo huyo mnyama wa Ufunuo, mnyama wa Ufunuo wa Yohana 13 na sanamu yake. Ufunuo wa Yohana 13 na sanamu yake, na pia ni unabii wa Danieli. Kwa hiyo tumebakisha miaka 13, tuseme ni 12 peke yake tukiwa huru duniani. Lakini kuanzia 2037 nawaambieni, na si hapa ni YouTube, hii clip isije ikatolewa. Nasema kama mwana wa aliye juu ya kwamba 2037 mpinga Kristo atakuwa anatawala, ataanza kutawala. Yaani huo ndio mwaka atakaoapishwa, na jina lake ni Prince William. Tayari mnamjua, yupo Uingereza. Huyo ndio mpinga Kristo. Na Prince William atatawala miaka 1000, maana huyo mfalme atakayekuja, yaani mpinga Kristo huyo ndiye atakayetawala miaka 1000. Ndio maana miaka 1000 ya milenia, wakati ambapo kanisa litakuwa lishatolewa duniani, lipo jangwani. Ufunuo 12, ukisoma kuhusu yule mwanamke, nitakufunza Ufunuo 12, lakini leo ningependa tu kuzungumzia kipengee cha huyu mpinga Kristo. Watu wanasema kwamba siku za mwisho, mtumishi anayezungumzia siku za mwisho sio wa kweli. Naomba umuombe Mungu msamaha. Maana kama mwana wa aliye juu ametokeza ulimwenguni, anahubiri na kulisanya kanisa, basi ole wako unayepinga. Maana aliye pamoja nami hukusanya pamoja nami, bali anayetawanya aliye kinyume changu hutawanya. 2037 tarajieni kuwa chini ya New World Order na mpinga Kristo, yule mnyama wa Ufunuo wa vichwa saba na sanamu yake. Huo ni Umoja wa Mataifa na serikali ya dunia hii. Serikali ya Tanzania, serikali ya Kenya, serikali ya Rwanda, ya Kongo, ya Burundi, hivyo vyote vipo chini ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni masihi wa Ibilisi, jina lake ni Prince William. Ndio maana mnaona World Climate, United Nation ndio huyo mnyama, na United Nation ndio itawatawala. Najua kwamba Prince William akiapishwa tu hivi atatawala miaka 1000. Kwa hiyo muda wa kutawala kwake kanisa litanyakuliwa. Sasa mnaosema unyakuo utatokea miaka ile inayokuja, unyakuo, sikiliza, unyakuo unatokea ukiwa hai, we unaye niangalia hivi, sio kwamba utakuwa umekufa. Aidha utabaki kwa dhiki kuu ama utatwaliwa. Ni bora umwamini mwana wa Mungu aliye hai na utapona, maana mwana wa Adamu amekuja kulisanya kanisa lake. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo. Jiandaeni kuondoka ulimwenguni. Jiandaeni kwa utakatifu, kwa kutubu dhambi na kujawa na Roho Mtakatifu wa kweli, na kwa kuishi maisha ya kweli. Kweli ni nani? Kweli ni neno la Mungu, nale neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ishini mapenzi ya Mungu. 2037 mtarajie kuona ulimwengu unaanza kubadilika. Hata 2030 hapo mtaanza kuona dalili, maana sasa hivi mifumo inawekwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kukuja kwa huyo mpinga Kristo, na huyo ndiye atakayejenga hekalu chukizo la uharibifu kule, lakini kanisa litakuwa limeondoka. Atakapokuja atakuja kukamilisha mipango ambayo haijakamilika, ikiwemo chapa ya mnyama na sanamu yake ni serikali za ulimwengu huu. Hutaweza maisha hayo mtakatifu. Bora ujiandae nafsi yako, Bora ujikane mwenyewe, bora usimame kwa pengo, Mungu akusaidie. Lakini kama utagairi, kama utakaidi, nimekwisha waambia New World Order itakuwa chini ya Pope Francis. Catholic ndiye atawameza na kuinua yule mwanamke kahaba, Babeli mkuu, mama wa makahaba, kama Ufunuo isemavyo, ninyi mtamezwa, ninyi wa Kristo. Ndiyo maana nimekuja wakati mwafaka kulikusanya kanisa langu na kuondoka nalo, maana nisipo kufunza imani kubwa, na imeandikwa mwanamke wa siku za mwisho alikuwa amevishwa jua, Ufunuo 12. Kwa hiyo kama hutovikwa jua, jua maana ni utukufu, na utukufu ni utukufu na nguvu, na utukufu na nguvu vinatokana na mafunzo ya nguvu na utukufu, mafunzo ya nguvu na Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa juu sana kuliko wa kwanza. Kwa hiyo ikiwa tu utajipata kwenye sehemu mbaya, na nimekuambia tayari mtakuja kuitafuta clip hii, lakini jueni 2037 day 24 January ataapishwa, ataanza kutawala, atawaponda Wakristo wote, watakuwa chini yake, wanafuata amri yake. Siku ya kuabudu ni moja, hata kanisa lako litamwabudu yeye. Lakini ole wenu mtakaye mwabudu sanamu. Maandiko yanawaambia ukweli. Ole wenu watakaopokea ile chapa ya mnyama. Ole wenu watakayepokea chapa ya mnyama. Ikiwaambia ole wenu, maana mtateswa mbele ya Mungu na malaika zake watakatifu. Mtateswa kabisa. Chapa ya mnyama imefika. 2037 kutakuwa na chapa ya mnyama, kutakuwa na God's eye, kutakuwa na utawala mmoja, kutakuwa na New World Order. Hivyo vitu vyote vitakuwepo duniani. Mtakatifu, kaa macho, muda wako wa duniani umeisha. Lakini msiogope, jemedari yu sehemu yenu, Bwana yu sehemu yenu, msiogope. Kile mnachohitajika kukifanya ni kutubu dhambi, ni kujiosha. Utatubuje dhambi? Utajuaje Mungu amekusamehe? Utaanza kunena kwa lugha za malaika. Usiponena, jua kwamba kuna maneno Mungu anakudai. Na sasa hivi wokovu umerahisishwa na Mungu kwa kuwa anaishi katika umbile la mwanadamu. Akiishi, ukiamini huyo ambaye Mungu katika umbile la mwanadamu, utaweza kumwamini Mungu katika roho. Kwa hiyo roho, Mungu roho amefanyika mwili, anaishi katikati yenu, ili mnapomwamini awafunze maandiko yake, muwe wasafi kama yeye. Mkisha kuwa wasafi kama yeye, mnaondoka. Hapo ndio unyakuo unatokea. Lakini ukikaa kwamba unapima pima wokovu, shauri yako. Mimi nanawa, nimekwisha kuambia. Kaa makini, kaa macho. Roho wa Bwana asema, kaa macho. Kaa macho. Mateso ya dhiki kuu yamefika. Wakati ungalipo hai, utaushuhudia unyakuo na macho yako, na utashuhudia yaliyo ya kutisha. Ole waliozaliwa nyakati hizi ni za kutisha, ni za huzuni. Ole waliozaliwa muda huu ni wa mateso na huzuni. Muda huu sio wa kutamanika, maana nyakati hizi ni za vita. Mwana wa Adamu ashuka na kufanya vita na mataifa. Ole wenu, ole wenu, ole wenu. Jiandaeni kwa hayo mabaya yatakayoikuta dunia, kwa sababu huyo ajaye ni mwovu, wala hana sehemu kwangu, wala sio wa kwangu, wala hajatoka kwangu. Huyo ajaye atawatesa, atawaua watakatifu, naye yupo tayari duniani kama vile Mungu katika mwili alivyo duniani. Ole wenu, maana hamjui ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. The spiritual world rules the physical world. Kwa hiyo nayaongea ni yajuayo, lakini ninyi hamuamini ushuhuda wangu. Mwingine akishuhudia ushuhuda wake mtamwamini, maana mwana wa Adamu asema yaliyo hai, asema aliyoyasikia kwa Baba.
Naye Baba asema ndani yake, maana Adamu, mwana wa Adamu yu pamoja na Baba. Asanteni sana.